إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني؟ نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني؟ سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني، فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟ ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني؟ ألم أسمع لما قد جاء في قاف وياسين.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zetu ambao mnatufuatilia na kutuangalia katika chaneli yetu hii Mafuraha TV, leo tena tupo katika mji mkubwa, mji ambao umeshiba elimu ya dini katika maeneo ya mji wa Kilwa Masoko. Hivi sasa tupo katika kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao, kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao ambacho kinarushwa kwenu na chaneli yetu hii Mafuraha TV. Kwa sasa tupo ndani ya madrasa ambayo inaitwa Madrasa Mang'ula. Madrasa hii ina walimu wengi, madrasa hii ina wanafunzi wengi, lakini pia usisahau tumebarikiwa tayari na shekhe wa wilaya hii, shekhe ambaye ana mfano, yani ni shekhe ambaye anajitoa mno kwa kila mtu, anampa nafasi. Mpaka leo sisi Mafuraha TV imepata nafasi kutoka kwa shekhe wa wilaya hii ambaye ni Shekhe Huseni Simo. Yeye hivi sasa amebariki na ndiyo tumefika hapa maeneo ya Madrasa Mang'ula, ipo katika mtaa wa Muungano hapa Kilwa Masoko. Sasa hivi tutaanza na watoto ambao watatufungulia kipindi hichi, watoto wa kusoma Qur'ani, na nitaka aje mmoja ajitambulishe jina lake, asome Qur'ani, na nampa wasaa akiwa ataangalia au atasoma kwa njia ya hifdhi, vyovyote atakavyofanya. Jitambulishe jina lako, jina lako nani, kisha usome Qur'ani.
Majina naitwa Swalha Bara Msinjepi, najifundisha katika Madrasa Mang'ula Kadiria. Niko hapa mbele yenu kuja kusoma Qur'ani tukufu.
Mashallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji' al-basara hal tara min futur thumma irji' al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basar khasi'an wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman.
وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Sadaqallahu al-azim. Takbir. Takbir. Naam, huyu ni mwanafunzi wa Madrasatu Mang'ula Al-Qadiria. Maneno haya lazima uyamalizie, ndiyo utapata maana halisi ya madrasa hii. Ipo katika mtaa wa Muungano hapa jijini Kilwa Masoko. Mashallah, tumeona msomaji wa Qur'ani ambaye ni binti, ni mwanafunzi, mtoto akiyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu kwa uzuri sana, na ama hakika ndipo utajua na utaona kuwa watoto katika mji huu wa Kilwa bado ni watoto, wanalelewa na wanaelekezwa kusoma kitabu chao, kitabu cha Mungu wao, kitabu alichokuja nacho Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naona raha, natamani wasome zaidi hata ya 10, lakini nimuite mwingine atakaye kuja kusoma sawa sawa, atanisomea Qur'an au atanisomea hadithi. Sasa siwezi kupanga ni anisomee kitu gani, lakini aje na ajitambulishe jina lake niweze kumpa maiki hii.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Radhia Yusuf Dondo, natokea katika chuo cha Madrasatul Mang'ula Kadiria. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasomea hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake, huwa Rasulullahi ila nasi kafa, huyo ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyekuja kwa ajili ya watu wote, wa akhirul anbiyai, na ndio mwisho wa mitume, wa imamu rusul, na kiongozi wa mitume. Jaa bidini lislami, amekuja kwa dini ya Islam, amekuja kwa dini ya Uislamu, alladhi, ni ambayo la yakbalullahu yaumal qiyama, hatoikubali Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, dina ghairahu, dini yoyote isipokuwa ya Kiislamu. Wa huwa min nasri saadati Quraish, nayo inatokana na kabila fi Quraish, ashraf kabila, kabila tukufu, fi Makkatul Mukarram, katika mji wa Maka mtukufu. Wayatasora nasabuhu, na imeungana nasabu yake, bi Ismail, kwa Ismail ibn Ibrahim, mtoto wa Ibrahim alayhi masalam, amani juu yao. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, tabarakallah. Mashallah, tabarakallah. Mashallah. Ndugu zetu ambao mnatufuatilia, bado tuko katika kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Tupo ndani ya Madrasatu Mang'ula jijini Kilwa Masoko, mji uliobarikiwa kielimu. Hivi sasa nimuite mwanafunzi mwingine naye pia aje anisomee chochote kile katika kipaji ambacho yeye anacho. Amepata nini kwenye madrasa hii? Kapata Qur'ani aje anisomee, kapata hadithi anisomee, kapata nini? Nimpe maiki yangu. Nani anakuja? Twayib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ikramu Hassan Marenga, nimetokea katika mtaa wa Mtandi, nasoma chuo cha Madrasatul Mang'ula Kadiria. Nipo hapa kwa kusomeni Suratul Naba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنه
Allahul azim. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Naam, msomaji huyo wa Qur'ani amekuja kutusomea Suratu Nabai. Soma vizuri sana. Mashallah, tabarakallah. Haya, tunaendelea huku dakika zetu zikiyoyoma. Usisahau ndugu ambaye unatutazama na kutufuatilia matangazo haya ninayekuletea huko ni Kasimu Musa Mafuraha, lakini tunaye mwandishi wetu wa habari Mkwawa Sefu Mkwawa, ndiyo mtaalamu wa vyombo vyote. Hivi sasa namtaka mtoto mwingine, na kwa vile hii ni madrasa ina mwishoni kuna maneno ya Kadiria, nitataka na kaswida. Huwa napenda kuzisikia kaswida. Wakati niko Zanzibar kaswida nilipata nyingi sana, na naamini leo nitapata kasida walau moja, hata kama kwa dakika moja. Namtaka mtoto mwingine aje atusomee katika kipaji, katika kipindi chetu cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Tayib.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Latifa Idi, natokea katika Madrasatul Maura Kadiria. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kusomeni Suratul A'la. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra Thumma la yamutu fiha wala yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Sadaqallahul azim.
Takbir. Takbir. Naam, baada ya msomaji huyo kuisoma Qur'ani mbele yenu katika kipindi chetu cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Sasa nimwite mtoto wa mwisho kabisa katika wakati huu ili kuchunga kipindi chetu kisipitilize. Nani atakuja kuhitimisha mtanange huu? Ni nani huyo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Idhil Bakil, ninatokea Madrasa Mang'ula Kadiria. Nipo hapa mbeleni kwa ajili ya kusoma Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min khalaq. Iqra rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al-insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana la yatgha alla arrahu istaghna. Inna ila rabbika ruj'a.
Sadaqallahu alazim. Takbir. Takbir. Nimemkata tu kwa sababu ya muda umetuishia, na kwa sasa nitataka kaswida kisha niwatambulishe walimu wa madrasa hii. Itakuwa sio haki ikiwa wao hatujawatambulisha kwamba ni nani mwalimu anaofanya kazi hii yote. Ili tupate kumjua, tunataka kaswida. Kaswida nani wataimba na ni kaswida gani? Basi
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu Akbar. Allah, Allah, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tupo duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu Akbar. Allah, Allah, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tupo duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu Akbar. Allah, Allah, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tupo duniani kulingania dini ya Kubagua, hiyo ni haram bila kubagua, hiyo ni haram. Duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na Sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar. Allah, Allah, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwanasihi wote madhaifu. Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwanasihi wote madhaifu. Waache dhuluma, kesho ni gharama, siku ya Kiyama watajilaumu, siku ya Kiyama watajilaumu. Duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na Sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar. Allah.
Ya hapa jijini Kilwa Masoko. Kwa hivi sasa kipindi chetu kinakwenda mwishoni mwishoni, lakini kazi hii ni kazi ambayo imefanywa na walimu ya kuwafunza watoto hawa waweze kujua dini yao, waweze kufurahia kitabu cha Mungu wao, kitabu alichoteremsha Mungu wao na kumfikishia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naomba kwa hivi sasa niwe na nimpate mwalimu aje aniambie jina lake na pia aje aeleze lolote ambalo analiona ambalo katika madrasa hii ni changamoto pia, ili anatutazama naye aone kuna wakati kuoneshana mambo ya kheri, kuoneshana changamoto ambazo zinakwenda.
Alhamdulillah wassalatu ala ibadi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq yudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Nashhadu annahu barraga ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu yaqin. Wa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma na'udhu bika minan nar.
Amin.
Dhuyufana kiram, nadhartu liqa'akum fi hadhihi sa'ati al-mu'idati an-nafisa raghbatan wa ra'fatan bi qulubi mutahibin mahabbatan nazakara wa ana mushtaqun uluki ladaykum adh-dhikra ghayra mufsida muhla fi udhuli mustamina al-ikram. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Awali yote kwanza mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuafikisha kufika siku hii, na niwashukuru pia kwa kuweza kutembelewa na wageni wetu. Allah akulipeni, jazakumullahu khaira.
Amin.
Ama yote, mimi naitwa Mustafa bin Ali, ni mwalimu mdogo wa hii Madrasa Mang'ula Kadiria hapa Kilwa Masoko, na walimu zangu wakubwa, ila mimi nimeletwa hapa kama ni mwalimu mdogo kuweza kutoa walau kalma. Sitakuwa na mazungumzo, ila changamoto zipo. Changamoto kama unavyoziona pia madarisi kama hii ina hali kidogo ya mchujo kama unavyoona hapo, inapelekea mpaka kuwa uharibifu namna hii. Lakini pia kuna ujenzi ambao kwamba utaweza kufanyika karibuni. Vifaa baadhi vimekamilika, ila kuna baadhi ya vifaa kama vile kenchi, kama kenchi 50 inahitajika nguvu. Kwa hiyo hali yoyote ni kuomba tu Allah Tabaraka taala atakapokuwafikisha kuweza kutuletea msaada huu hapa, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni khair. Kwa bikila istidadi, kwa uchache maandalizi na kwa uchache wa muda, nione tu inatosha. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran sana al-ustadh, na kwa ujumla wa maneno yako, maneno ni mazuri, na tunamwambia ndugu yetu ambaye anatutazama katika channel yetu Mafuraha TV, madrasa hii ni madrasa ambayo walimu wake wanafanya kazi kubwa sana, lakini kama alivyosema yeye ni mwalimu mdogo, wako wakubwa kina Sheikh Makame wako wanasimamia hili darsa, lakini changamoto zao ni changamoto zetu. Kwa hivyo wewe ambaye unatutazama, na wewe unayo haki ya kuona jinsi gani unaweza ukasaidia katika matatizo ya madrasa. Niwaambie, yoyote yule ambaye anataka aishi maisha ya amani huko anakoelekea, ni lazima ajitoe katika kuisaidia dini yake. Na hapa kwa kweli tuna changamoto ambazo tumezipokea sisi kama wageni, lakini pia wale ambao wanatutazama ni haki ya kuoneshwa changamoto hizi. Madrasa hii tutakuja kuwatembelea masiku mengine, na kwa leo inshallah tunaishia hapo. Walafu minkum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Shukran.